Haleluya. Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Ninaitwa Mwalimu ama Mwinjilisti Irene Meshaki Abisalom. Nimekuja na mada ambayo tunaendelea nayo kwa mwezi huu inayohusu mahusiano. Mahusiano ni mada pendwa sana. Mahusiano ni kitu cha msingi sana. Maana hata Mungu kwa ajili ya kuona umuhimu wa mahusiano alianza ni sekta ya kwanza kwa baada ya kuumba vitu vyote akamlaza Adamu akatoa mwanamke na akaanzisha wawe na mahusiano, akaweka kwenye bustani ya Eden. Mahusiano ni kitu ambacho ndo injini ya maisha ya mwanadamu. Ukikosea mahusiano umekosea kitu kikubwa sana. Maisha yatakuwa umeharibu. Hata kama utakuwa umesoma, hautaona maana ya kitu chochote katika hii dunia. Lakini sasa nataka niongee na dada. Wimbi kubwa limeibuka sana la vijana. Wamejua kabisa wadada wana uhitaji wa kuolewa. Hivyo matapeli wengi wameingia katika kigezo cha mahusiano ya kwamba nataka kuoa, nataka kukuoa. Na wengine wamebadilisha hata majina, wamebadilisha madhehebu. Mtu anakuta ana vitambulisho hata 10, ana ndoa zisizozidi 20. Na usipokuwa makini utaingia kwenye hilo wimbi ukijua hapa nataka kuolewa. Lakini nataka tuongee wa dada ili upate akili unapoingia kwenye hayo mahusiano. Unakuta kijana anasema nataka kukuoa, ni kweli, na anajua weakness zako ni hizo. Ameangalia una nini, unafanya nini, atakuja kwa kigezo cha kwamba anakupenda vile visivyo. Lakini unakuta atakushauri tununue kiwanja, tuandike jina langu, tukanunue gari, tuandike jina langu, tujenge, tuandike jina langu, lile duka tuandike jina langu. Atafanya yote anayotaka kufanya ili mradi apate hizo mali zako. Na dada sasa hivi mtu akiambiwa tu mtu nataka kukuoa, mtu anachanganyikiwa. Mtu haelewi chochote anachotaka kufanya. Mimi nasema wengi wamelia. Ndio maana nikasema nataka kuongea na dada ili usilie. Hivi mapenzi ni hizo pesa zako ndo yaani mtu kama anakupenda kabisa ni lazima atakuwa na yeye anaingia gharama, haijalishi anacho, haijalishi hana. Kwanza nataka nikupeleke kwenye Biblia. Yakobo Mwanzo 29:20. Yakobo alimpenda Lea, akatumika kwa ajili ya Lea, akabadilishiwa, akapewa Raheli, akatumika kwa ajili tena ya Lea miaka 7. Kwa hiyo mtu kwenye mahusiano si kama kwamba anacho ama hana, lakini kuna namna hata yeye atumike ili aweze kulipa. Kuna saizi wadada wanajilipia mahali. Mtu yuko lazi alipe mahali, aandae sherehe, afanye vyote ili aolewe. Inafika mbele anaanza kulia, anakumbuka kumbe ni tapeli. Na wengine zaidi wameingia hata kwenye dhambi kubwa. Hakujua mahusiano haya yameanza, mtu ana lengo gani, kaingia kwenye mahusiano, anambebea ujauzito, anagunduka kumbe alikuwa anatapeliwa, ana mimba miezi 6, anaenda hadi kuua. Kuna vitu viwili tofauti, kuna tamaa na kuna kupenda. Kama unataka kuanza mahusiano, hebu anza kukagua ni aina gani ya mahusiano. Usikimbie tu kwa sababu nataka kuolewa ndio nianze tu mahusiano. Wengi sasa hivi wadada watu wameingia kwa kwamba mtu ukimwambia nataka kukuoa, yuko lazi akufanyie kitu chochote, yuko lazi afanye kitu chochote ili tu akupate mali zako. Mimi nakwambia kweli, kaka kama hakupendi atakupelekesha wewe ndio utumie hela zako kwa vyovyote vile. Lakini si yeye atajibidisha. Na mtu kama anakupenda yuko lazi hata akasukume mkokoteni, akauze hata maji, akazibue hata vioo, ili mradi aweze kukutunza kwa hata 200 yake. Dada, usitumie hela kuwa fimbo ya kupata eti yule mtu kijana unayempenda. Pesa zako sio za kuanzisha mahusiano. Na angalia sana. Haleluya. Si kila mahusiano ni sahihi, na si kila mtu unayempata ni sahihi. Na wengi ambao sasa wanalia waliingia kwa ajili ya tamaa. Haleluya. Unajua zamani wadada ndo alikuwa na mbinu za kuwapata wazee na kuwachuna mali zao. Sasa hivi jamani, dunia imegeuka. Wakaka ndio wana mbinu za kuwachuna wadada. Wakaka ndio wana mbinu za kutafuta mali za wanawake. Sasa hizi wakaka wengi wanashinda gym, wanashinda kutafuta body, wanashinda kujipamba. Sasa hizi wanaume wanajipamba kuliko mwanamke. Akimpata, oh baby, oh how guys, analala tu ndani. Wewe unaenda unatafuta hela zako, unafanya kazi zako, unampa. Oh, unafanya kazi tukanunue kiwanja, unajenga nyumba. Hati imeandikwa yeye, ananunua gari, unanunua gari, hati zimeandikwa pamoja. Unafanya. Jamani, shituka dada, shituka. Huwa sisi mwanamke ndio ana uwezo wa kukaa na mtu asiyempenda. Mwanaume hana uwezo wa kukaa na mtu asiyempenda. Atachuna mali zako, akifika stage ya kumpata anayempenda atakutelekeza kwa sababu yuko kwako kwa ajili ya maslahi. Sikatai. Kweli unaandika kiwanja mwanaume na hajakuoa, ni boyfriend. Unanunua gari unaandika mwanaume ni boyfriend. Unajenga nyumba unamwandika boyfriend. Kabisa. Kadi ATM anakaa nayo boyfriend. Mali zako zote anazijua boyfriend, ambaye hajajua hata kwenu, hajakutolea hata kitu. Umempa kila kitu chako. Kesho na kesho kutwa kumbe alikuja pale kwa njia anapata mtu anakuacha. Ndio wengi wanaenda kujiua, kunywa sumu, mimba wanatoa, vitu vibaya wanafanya, uchungu, mtu anatembea kama crazy. Kisa aliwekeza moyo kwa tapeli. Ebu shtuka. Ebu shtuka. Haya mambo uyafanye mkifunga ndoa uko ndani. Mapenzi ni huruma na upendo. Mapenzi sio mwili wako. Mwili wako sio biashara. Afanye kazi yoyote ambayo itaingiza kipato, akuhudumie hata kwa hela zake kidogo. Huo ndo upendo. Ndo maana mimi nakwambia Yakobo akaenda alikuwa hana mali, lakini alitumika kuchunga miaka 7 anatafuta mwanamke anayempenda. Hiyo miaka 7 alikuwa anatafuta mtu anayempenda. Ikawa kwake yeye ni midogo alipopata kitu ambacho hakipendi. Miaka hiyo 7 alipopata kitu ambacho hakipendi, akaongeza kutumika miaka 7 ili apate kitu anachokipenda. Wewe sasa utakaa naye, atakaa nawe kwa miaka yote, lakini akitafuta apate mbinu ya kumpata anayempenda. Akimpata anayempenda, hiyo kwake itakuwa ni kliki ya kuondoka. Mwanaume kwa mtu anayempenda anaweza akafanya chochote. Hebu fikiria, alikuwa anachunga. Yakobo alichunga ili ampate Lea, akabadilishiwa, akapewa ili ampate Raheli, akabadilishiwa Lea. Akasema niongezeni miaka nichunge tena polini. Fikiria kuchunga sio mtu anakata mbuga, yuko tu anapigwa jua, mtu anachunga mbuzi wanavyosumbua, kondoo wanavyosumbua, lakini miaka 7 akarudia ili apate pendo la moyo wake. Kwa hiyo usione eti nina mtu, si ajabu wewe yuko na wewe ili apate anacho hela akampata anayempenda. Ndio maana nasema dada, silaha hela yako inaweza ikawa inamtafutia mtu Lea wake, wewe ni Raheli. Jiangalie uko fungu gani? Asikwambie mwanaume sina hela. Kweli hana hela, hata nguvu zake hana. Vijijini mimi nakumbuka walikuwa hawaongani hela. Mtu anaenda anampenda mwanamke, anaenda kulima vibarua, anaenda kuchunga, anatoa nguvu zake. Hata nguvu zake hatoi. Hana hela. Mtu kama anatafuta kitu anachokipenda, ana uwezo wa kufanya chochote ili akihudumie kitu anachokipenda. Kweli anakupenda au anakudanganya? Unadanganywa, unaibiwa. Kama kweli mapenzi, mapenzi sio hela. Mapenzi ni huruma. Kwa nini wewe atake tu kwako kuchukua hela? Na kwa sababu unaonekana unazo, basi umemwamini, umempa moyo, umempa miguu, umempa kichwa, umempa akili, yeye ndo mshauri wako na huyo ni tapeli. Baadaye unalia. Unalia nini wakati wewe uliwekeza kwamba pesa inaweza pesa inunue mapenzi? Sisi hatujaumbiwa hivyo. Sawa, kuhurumiana kupo. Hao ni wanandoa. Sio mtu umekutana nao barabarani, oh guys nakupenda, hata angekubeba mgongoni, akubebe mgongoni, akupeleke bafuni, akurudishe chooni, akurudishe. Hela zako hazifai kununua mapenzi kwa mwanaume. Wewe ni mwanamke, subiri wakati wako ukifika ndani ndio ufanye hivyo vitu, sio nje. Mtu unakaa na tapeli anakupa mpaka mimba, hujajua ni tapeli. Tafuta mwanamume mwenye huruma. Tatizo saizi naongea na wadada kwa sababu gani? Mtu dada anaangalia mwingine. Mimi nataka kigezo. Namtaka mwanaume mwenye funguo tatu. Awe ana gari, awe ana kazi nzuri, awe na nyumba nzuri. Hivi, wewe hivyo vitu unaishi navyo. Awe na moyo mzuri. Mwingine anatafuta mtu wa kumfulia nguo anavyoendelea kumsaka Lea wake. Anavyoenda kumsaka Raheli wake, wewe anakuweka Lea. Utafua majinsi, utafanya usafi, utatumikishwa huku akimpata anayempenda atakutimua kwa sababu uliangalia hivyo vitu. Moyo sio mali. Mapenzi sio pesa, sio nyumba, sio gari. Mapenzi ni moyo wa huruma. Kama dada unatafuta mtu wa kukoa, tafuta mtu mwenye moyo wa huruma. Ukitafuta mwenye gari, mwenye nyumba, mwenye sijui kazi nzuri, ni kwamba anaweza akawa na nyumba nzuri. Kwa sababu umemkuta ana nyumba nzuri, hiyo nyumba ndo akaanza kuingiza machangudoa. Na ukimuuliza, anakwambia unajua hata msingi wa nyumba ulianzia wapi? Unajua hata aliyenisaidia kufika hapa nilipo ni nani? Tulia, tena ukitaka fungasha vilago vyako, ondoka. Sawa, umetafuta mwenye gari na hana huruma. Hiyo gari ndo atanunua machangudoa asubuhi, mchana, jioni. Na huna umiliki naye, utamuulizaje? Anakwambia huyu ndo ana kadi ya gari. Kama hutaki hutapanda hata hilo gari. Haya, utatafuta mwenye kazi. Ndo anatembea na secretary na wafanyakazi wenzio kwa sababu huna vigezo vyake. Lakini ukipata mwanaume mwenye huruma atakuhendo hata kama hamna kitu. Mtaishi maisha ya amani, Hata kuheshimu, mtapendana, mtavumiliana, hata kuheshimu kwa sababu utakuwa kama rafiki yake. Lakini ukienda tu akulipuka kutafuta, na kuna mtu mwingine anatafuta anasema hivi, namtafuta mtu wa kuoa lakini saa hizi sijajipanga kumuoa. Ila ngoja nitafute mtu wa kunisaidia kufua nguo, kupika, nyumba isikae hivi tu asije akaniibia. Unatafuta usigeli lakini unasema mimi nimepata mme. Tafuta mtu mwenye moyo wa huruma ambaye atakuwa ana huruma na wewe katika hali zote. Usije ukatafuta mtu mwenye kitu, kwa sababu mtu mwenye kitu kama ni wa kwako angalau. Sasa unaenda tu kwa sababu wewe unasema natafuta mwenye mali, wewe mwenyewe una mali. Kuna mtu mwingine sasa anaolewa eti mimi nimechoka kupanga nyumba, nimechoka kujilipia kodi, nimechoka kujilisha, nikimpata tu mtu niolewe. Hivyo vitu dada, tafuta hela. Tafuta hela uje uolewe wakati ukifika kwamba nataka niolewe, niwe mama wa familia bora, nikae na mtu. Sio unaolewa kwa sababu rafiki yangu Fatuma Mwajuma kaolewa na yule Ana ameolewa, mimi bado, ngoja mimi nikavae shela. Dada, utapata mtu ambaye utakuwa huko jela. Unajua kuna watu wanaingia jela kwa sababu anaingia kwa witness zake, lakini hana kigezo chochote, anatamani tu na mimi nikavae shela, na mimi nionekane nimeolewa, wenzangu wote niliosoma nao wameolewa, na mimi nikipata yoyote unaenda. Dada, ndo utaenda huko unapata tu kipigo, kwa sababu unaenda kwa mtu ambaye unaangukia kwenye mikono sio sahihi. Ndoa sio fashion ya nguo kwamba nikivaa ikinibana hii nguo nitaivua, nitaenda kununua nguo ya rangi ile nitaivaa. Unapofanya maamuzi ya ndoa ni kitu kingine. Mapenzi sio kwamba mtu eti ndo amekupenda. Mapenzi mwingine ni tamaa tu, amekuwa na wewe kwa ajili ya tamaa, lakini ana future zake na ana akili zake. Pale atakapomaliza tamaa yake ndio atarudi anatafuta mtu ambaye anaona ni sahihi. Usiolewe kwa sababu mtu amenizalisha, ngoja nimng'ang'anie. Utang'ang'ana kweli, utapeleka nguo, utapeleka begi, utapeleka hivi, na yeye kwa sababu atakuchukua tu. Hatuolewi kwa sababu amenizalisha, kwa sababu hata mbwa anazaa, kuku anazaa, panya anazaa na hajakaa kwenye ndoa. Mtu anaweza kaa na tamaa, mwanaume akipaka moto anaweza hata akabaka. Kwa hiyo aliyembaka akampa mimba, alimpenda? Kuzaa sio kigezo, kwa sababu kuna mtu ana watoto 6 saizi kaachwa. Haya. Kuna mtu hana mtoto amevumiliana na mtu mpaka wanazeeka. Ndoa ni upendo wa dhati. Usiende kuolewa kwa sababu baba yangu ameniambia nimchukue mwanamke nimuoe nimweke ndani, umri umeenda amenitafutia. Atoi kwa sababu umenitafutia. Tunaoa kwa sababu umeona moyo wangu hapo unapata burudani, nataka nimuoe, nitamhurumia, nitamtunza. Usiolewe kwa sababu naona huyu ana hela atanipa hela zake niole. Usiolewe kwa sababu ile umempenda. Alafu kingine, mwanamke ukimpenda mwanaume sio ndoto yako, kwa sababu kweli utaingia gharama zote, lakini yeye hakupendi. Na mwanaume hawezi kukaa na mwanamke ambaye hampendi, atakaa naye kwa muda. Sisi tumeumbiwa kwamba tutapendwa, tutatunzwa. Mwanaume akikupenda atakuvumilia, atakaa nawe katika hali zote. Kwa hiyo kama mwanaume anakupenda, hata kama wewe una hela yeye hana, hiyo 200 yake atakuja nayo, mama leo hii nimeenda nimefanya dili zangu 500 hii hapa. Mama hii leo nimefanya hiki hiki hapa. Naomba nikupeleke saluni nikununulie hata kawigi. Naomba nikutoe out nikakununulia hata soda ya 500 unywe ujisikie umeenjoy. Lakini kama yeye, oh ya baby, oh mamangu anaumwa. Yaani mwanaume saizi anakaa gym, amekula vyuma, amejilemba, anaenda kwa mwanamke ambaye anajua mimi nitapendwa. Oh mamangu anaumwa. Yaani mwanaume anakuja kwako ili anakuambia mamangu anaumwa. Baby naomba 50,000 hapo guys. Yaani timua mbio. Yaani anakuja kwambia eti, oh baby, kodi ya nyumba imeisha. Oh Sami, hona hiyo. Wewe, hayo ni mapepo yanatembea. Mwanaume anayempenda mtu anaweza akaenda akafanya dili yoyote ili jioni arudi na kitu kwa ajili yako. Amai kufanya? Amai kufanya? Saizi wengi wanalia, dada anatapeliwa, kaka saizi wameshajua. Wadada na yani mtu akitangaza kuolewa kweli unachanganyikiwa kabisa kwa sababu sana ananioa, yani unachanganyikiwa. Usichanganyikiwe, muangalie. Katangaza kama nataka kuoa, mwambie okay, poa. Sina kazi, mwambie kazi bwevyo. Naomba hela tuende tukatafute. Sijui nini, mpe tu hayo maneno. Atakwambia, oh, mimi ndo kuzibua vyoo, mimi ndo kuzibua mikokoteni, mimi oh unanidharau, unadharau. Sikudharau mume wangu. Hiyo kitoka nayo tutaoga jioni, mimi nitatoka kazini, utatoka kazini. Tukirudi tutaoga mpenzi, tuta nini? Huyo ni mpenzi. Yaani mpenzi hana hata uchumba, hajakutolea mali, hajakuoa. Anaanza kukupa majukumu. Mwanaume anakupa dada majukumu. Sasa hapo na ukiingia kwenye majukumu utajua kama anakupenda au amependa hela zako. Mwanaume akikupenda dada, anaweza akatafuta njia yoyote ya kupata hela.